Yesu asifiwe. Washirika wenzangu wenye walio nyumbani, kokote uliko, twakushukuru sana kwa kujumuika pamoja na sisi katika kulisikiza neno la jioni ya leo ambalo tutaongozwa na kasisi wetu Mchungaji Redson Komu, na haswa anachukua niaba yake na wazee wa kanisa kuwakaribisheni katika ibada ya leo jioni. Kabla ya jambo lingine lolote, naomba tujumuike pamoja katika kuomba. Bwana Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, twaja mbele zako, twanyenyekea kifuani mwako Baba na miguuni pako, tukijitweka haswa roho zetu zikiwa roho za kukuabudu, na twakuomba Baba, unapotunenea jioni hii ya leo, wacha neno lako likuje likabadili maisha yetu, likabadili mienendo yetu, likatubadili na likaweze kutufanya viumbe vipya katika ulimwengu wako wa kiroho na wa kibinguni. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Neno ambalo latuongoza jioni ya leo latoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kutoka mstari wa 10 hadi wa 18. Na nitasoma mkisikiza. Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipiga mbinu baya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na utawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha ya Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapiga mashambulio ya adui. Na mkisha pigana mpaka mwisho, mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama kiatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule muovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga unaopewa na Roho Mtakatifu. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana. Nina furaha sana kumkaribisha kasisi wetu atuongoze kwa neno. Karibu sana kasisi.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni jioni njema Mungu ametupatia tuwe na wakati wa kusikia neno lake takatifu. Neno lake ni nguvu yetu, ni chakula yetu, na twashukuru Mungu kwa sababu ya mimi na wewe kupatiwa uhai wakati huu na kupatiwa wakati huu ili kusikia neno lake. Nimeokoka jioni njema. Yesu ni mwokozi wangu, amekuwa mwema, namfurahia ni kwa sababu ya neema yake na hata nguvu yake na hata kibali yake wakati huu ili ninene neno lake. Siku hii ambayo tumekuwa tukipitia hii janga, nimekuwa na wakati mwingi wa kutafuta uso wa Mungu, na Mungu amekuwa akinifunulia mambo ya ajabu, na imekuwa ni mambo ya kunisaidia na ni mambo ya kwamba Mungu angependa hata kanisa tupate kuyaelewa vyema. Ni kwa sababu tukielewa haya mambo, basi Mungu atakuwa mwema na atatupatia ushindi, ni kwa sababu anatuhitaji ili kupigana vita ile tunapita. Kabla ya kuenenda mahali tumesomewa katika Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10, ningetaka kuongea kitu moja ambayo tutaipata katika Mathayo mlango wa 18 mstari wa 18. Ni jambo inaitwa funguo ama nguvu ya maombi. Tumekuwa siku zimepita tukiongea mambo ya kufunga, lakini siku ya leo nataka tujikumbushe haya mambo Mungu amekuwa akinifunza mambo ya kuomba. Na neno lasema hivi: naambieni kweli, mtakachofunga duniani kitafungwa mbinguni, na mtakachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Tena nawaambieni, wawili miongoni mwenu wakikubaliana hapa duniani kuhusu jambo lolote la kuomba, Baba yangu wa mbinguni atawafanyia jambo hilo. Kwa maana popote pale wanapokusanyika wawili au watatu Kwa jina langu mimi nipo hapo kati yao. Na ilikuwa ikinisaidia kujua ya kwamba hakuna lile lafanyika hapa duniani bila binadamu kumruhusu Mungu. Ni kwa sababu wakati Mungu alituumba pale Mwanzo 1:26 alitupatia nguvu ya kufanya mambo yote. Na ili Mungu akatende jambo katika dunia hii, lazima tumpatie ufunguo ama tumfungulie ili aweze kutenda mambo makuu. Na hiyo nguvu alipatia mwanadamu, hakupatia malaika. Alitoa kwake akatupa sisi. Na ndio anasema ya kwamba lolote lile tutafunga duniani litafungwa mbinguni. Kwa hivyo halitafungwa mbinguni kabla ya tulifunge hapa duniani, na halitafunguliwa mbinguni kabla ya tulifungue hapa duniani. Hiyo funguo Mungu alitupa, ni kibali tu ametupa binadamu ya kwamba ili yeye, ni kwa sababu yeye ni roho na sisi ni roho, lakini sisi ni roho ambaye ako ndani ya mwili. Ili afanye jambo dunia hii, lazima tumruhusu aingie ndani yetu afanye jambo. Na ndio ni gumu hata shetani mwenyewe kuingia katika maisha yako bila wewe kumkubalisha. Mungu anasema ya kwamba najua ya kwamba twapita jangwa, najua ya kwamba mambo ni magumu, lakini anasema ya kwamba binadamu ni nyinyi mko na funguo. Yale maneno yamesomwa jioni ya leo inaongea mambo ya vita bofu, vita bofu ya kiroho. Si vita yako na mke wako, sio vita yako na mume wako, sio vita yako na watoto wako, sio vita yako na jirani yako, sio vita yako na serikali. Ni vita ya ulimwengu wa kiroho. Na hii vita imekuwa na itakuwa, ni kwa sababu sisi ni wawakilishi wa Mungu duniani hii. Na kwa hivyo tukiwa duniani hii, sisi Mungu anatutumia kama vyombo. Na ndio Mungu ni mwaminifu. Kama alitupatia nguvu ya kupigana, basi lazima tumuruhusu. Si ya kwamba yeye hana nguvu, lakini kwa sababu yeye ni baba yetu, sisi kama watoto wake anatupatia hiyo nafasi. Vile tunaweza kumpatia mtoto wako nafasi katika mambo yako ili akusimamie, ni kwa sababu ni mtoto wako. Mungu ametukubalisha akatuambia, mimi niko mbinguni, nyinyi nimewatuma duniani na nimepatia funguo, funguo ya maombi. Lolote mtafunga nitalifunga, mkifungua nitafungua. Nyinyi wawili ama watatu mkisimama pamoja, mkubaliane kwa jambo, mbingu itakuja na itende kama vile mmeomba. Hivyo sisi ni wawakilishi, na ni wawakilishi wenye nguvu, ni wawakilishi waheshimika na Mungu. Lakini kama atatuheshimu na atende yale, basi pale wa Efeso imetupatia mambo kadhaa. Tumesoma kutoka mstari wa 10 mpaka wa 18, lakini nataka kuenda kwa mstari wa mwisho ambao unasema hivi: salini daima, ombeni daima, mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho, si kwa nguvu ya roho yetu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye tuliashiwa kama msaidizi. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Kabla turudi pale kwa mstari wa 10, Mungu yale yote ametupatia pale juu, ametupatia kwa sababu ya haya, kwa sababu ya kusali, kwa sababu ya vita ya kiroho, vita bofu ambayo shetani ameiwekea wana wa Mungu. Na atuambia kwamba bila kusali kwa watu wote, bila kusali kwa watoto wetu, bila kusali kwa boma zetu, bila kusali kwa sababu ya nchi yetu, ya kanisa, basi yawezekana ile vita ikawa ngumu kwetu. Lakini wakati unaomba wakati wowote, sio wakati unatenga wa maombi, sio hiyo Jumamosi moja ya maombi, anasema wakati wote. Hata ukisafiri kwa gari, wastahili moyo wako na roho yako iwe kwa Mungu ukimuomba. Wakati unafanya kazi yako ya kila siku, mafikira yako na roho yako inastahili iwe inamtazama Mungu, inamwambia Mungu, hapa ni kugumu, lakini najua upo. Wakati tumelala, mioyo yetu, roho zetu zastahili kumtazama Mungu, ya kwamba tunajua katika kila jambo yeye ndiye msaada wetu. Salini kila wakati, ombeni kila wakati, mkiombea watu wote.
Na ndio nasema ya kwamba serikali yatutegemea, jamii zetu yatutegemea, kila mtu anatutegemea. Ni kwa sababu sisi ndio tuko na funguo ya mbinguni, na mbinguni kuna kila kitu. Lakini mbinguni yatugoja tufungue ili wafungue, tufunge ili mbingu ifunge. Sisi ndio tuko na funguo. Ndio nikasema mahali pale Mathayo 18, hiyo ndio nguvu ya maombi. Na ndio sasa Paulo anasema ya kwamba ombeni. Nchi inatatizika kwa sababu tumeshika funguo, hatufungui, hatufanyi lolote na lile funguo. Na Mungu ametupa nguvu. Tumejisahau, lakini Mungu anasema kwamba tujitambue sasa, tujue sisi ni akina nani. Wale tunamjua Mungu tuna funguo, na hata wale hatumjui Mungu anasema ya kwamba ni nyinyi bado mko na funguo ya kunifungulia mioyo yenu ili niingie niwaokoe. Mstari wa 10, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana kwa msaada wa nguvu yake kuu. 11, faeni silaha unazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu baya za Ibilisi. Tatu, tujue kitu moja ya Ibilisi ni ya kwamba Ibilisi ni roho, na Mungu wetu ndiye mkuu wa maroho zote, na sisi ni roho, lakini tuko kwa mwili. Ujue hii siri ya kwamba hakuna wakati Ibilisi ataingia ndani yako bila wewe kumruhusu. Ni wakati tunalegea kwa mambo ya kiroho, hapo ndiyo anapata kamwanya ya kuingia katika maisha yetu. Lakini sisi tuna nguvu ya kumkalia, tuna nguvu ya kumshinda. Na hiyo nguvu tulipewa katika Mwanzo 1:26. Mungu alitupatia nguvu ya kila kitu duniani hii, na shetani ako dunia hii. Kwa hivyo tuko na nguvu zaidi yake. Kwa hivyo tukimwamini na tuite mbinguni na tufunge yale maovu na tufungue yale mema, basi hakuna mahali shetani atatupata. Ndio tunakumbushwa kwamba tuvae mavazi ambayo itatuwezesha kupigana na mbinu mbaya za shetani. Ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni shetani ni roho ambayo inakuja inakunyemelea pole pole bila wewe kujua. Na ndio inatuhitaji ya kwamba tuwe tusilale kwa mambo ya kiroho, tuwe kila wakati tuko sawa, ili wakati wote neno la Mungu lipo pamoja nasi hata wakati tunapita jangwa. Mstari wa 12, maana vita vyenu ni si vita kati yenu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile inapofika muweze kupinga mashambulio ya adui. Na kila wakati sisi kama wawakilishi wa Mungu, kila wakati mishale ya yule muovu yapita, na inapita ili ikutie uoga, ili ikutie shaka. Lakini Mungu anasema ya kwamba tujijue, tujitabue, tujue ya kwamba sisi ndio tuwakilisha Mungu, sisi ndio tuwakilisha mbingu, sisi ndio wenye nguvu. Kwa hivyo hakuna vile atatushinda bila sisi kumruhusu. Kwa hivyo wapendwa wangu, jioni njema, tuvae zile silaha ili tuweze kuomba wakati wote, ili tuweze kuombea wengine, tuweze kuombea nchi yetu, tuweze kumwombea rais wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nchi inahitaji maombi, na tuna siku rais amesema atatenga ya maombi, lakini kumbuka sisi ndio tupo na funguo. Viongozi wetu wanaweza kuwa na mpango mwema wa kumita Mungu, lakini pengine sio wote ambao wamemkubali Yesu. Kwa hivyo sisi bado tuko na funguo, na ndio wakati ule ukitengo wa maombi twahitaji kuwa tunaomba kila siku, na ya kwamba ile siku tutaungana na wao tukizidi kufungua mambo mazuri ambayo Mungu ametuwekea. Mungu anasema hivi ya kwamba lazima tuvae ukweli ili tusikike mbinguni na tuweze kufunga na kufungua. Basi lazima tuvae ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwetu. Ukweli ni wa maana kiunoni. Dhambi nyingi zatoka hapa kiunoni. Dhambi za kuharibu jamii zatoka hapa kiunoni. Dhambi za kujichanganya roho zetu na miili yetu yatoka kiunoni. Na ndio Mungu anasema ya kwamba ili niwasikie, ili mbingu itende kama vile mnaomba, Basi dhambi zile zote zinatoka hapa kiunoni. Lazima tuwe na ukweli. Ukweli kwa wake zetu, ukweli kwa waume wetu, ukweli kwa mambo yote yale Mungu ametuwekea. Jambo la pili ni ya kwamba lazima tuwe na uadilifu, uwe kwa vazi la kujikinga kifuani. Uadilifu ni utakatifu. Tukiangalia mambo ya kiunoni, basi anasema ya kwamba tuwe na uadilifu, tuwe na usafi, tuwe na utakatifu. Ni kwa sababu funguo ya kuingia mbinguni ni utakatifu, ni kutafuta ufalme na utakatifu wa ufalme. Kwa hivyo uadilifu ni wa maana ili tusikike mbinguni. Ukweli ni wa maana kiunoni ili tusikike mbinguni. Yakobo anasema ya kwamba wakati mwingine tunaomba lakini maombi haifiki, ni kwa sababu tunaomba na tunaomba na kukosa kupitia zile kanuni zimewekwa katika hii Biblia. Wakati tunaomba tunapeleka kesi yetu kwa Mungu, lakini lazima kesi yetu tuwe tunajua vile constitution yetu ambayo ni Biblia inasema. Ukitaka kuwakilishwa kotini ni kwa sababu ya jambo fulani, lazima utamtafuta wakili, kwa sababu wakili anaelewa ile constitution ya nchi inasema nini. Huwezi kwenda kujiwakilisha kama wewe si wakili. Nasi ili tuenende kwa Mungu wetu, tunastahili kujua kanuni za Biblia ili tusikike mbinguni. Ni kwa sababu tukitia zile kanuni za ulimwengu, basi yawezekana yale tutafunga hapa duniani haitafungwa, na yale tutafungua haitafunguliwa. Ni vizuri kujua hivyo Wakristo, ili tukienenda kwa Mungu tunatoka pale na baraka, tunatoka pale na majibu. Ni kwa sababu tunaomba kwa njia zile zimewekwa katika Biblia. Uadilifu, ukweli na hamu ya kutangaza habari njema ya imani iwe kama viatu miguuni mwetu. Neno la Mungu na kutangaza neno la Mungu ndio inatupatia nguvu katika miguu yetu, ili miguu yetu mahali inakanyaga, inakanyaga mahali patakatifu. Wakati mwingi miguu yetu yakanyaga mahali paofu, tunaenenda kwa mambo maofu, alafu tunainua mikono yetu kwa Mungu. Anasema ya kwamba miguu yetu ipeleke injili takatifu. Jambo lingine mahali pale inatuambia ya kwamba upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Wokovu ni funguo, kumjua Mungu ni funguo, na wewe bado ni wewe uko na funguo ambayo hujaokoka. Mungu anasema ya kwamba nabisha, nikinifungulia nitaingia nikae nawe, nikuokoe, nikupatie funguo ya mbingu, nikufanye mmoja wangu watoto wangu chini ya jua. Nyinyi nyote ambao mko hapo hamjampokea Yesu, Mungu anasema ninabisha, fungua mlango. Mungu ndiye muumba wako, huwezi bila Mungu. Ni kofia yetu ambayo itatusaidia kuingia kwa Mungu. Anasema hivi ya kwamba na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni kama upanga, ili tukiomba tukifungua ya mbinguni tumezungukwa na silaha ya neno la Mungu, ya kwamba hata ile mishale ya shetani haitatufikia. Ni kwa sababu neno la Mungu twalijua na tunajua kuliweka mahali inatakikana. Tukiomba si kunungunika, tukiomba sio machozi Mungu anahitaji. Mungu anahitaji tuchukue yale maagizo na tumwambie kwamba Mungu tunahitaji uponyaji, ni kwa sababu kwa mapigo yako tulipata uponyaji. Mungu tunahitaji fedha kutusaidia, ni kwa sababu umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Tunapeleka kesi kwake, na tukipeleka kwake tunaenenda kwa neno la Mungu, tunamkumbusha, ni kwa sababu tunaakilisha nchi hii mbinguni. Wakati tunanena neno lake kwa maombi, basi mbingu inaacha mambo yote, inakuja na inatushughulikia. Basi anasema hivi, tukifanya hayo na tukivaa hayo mavazi, basi we qualify, tumehitimu kuenenda mbele ya uwepo wa Mungu. Tunahitimu kufunga ili tuweke huu mwili mahali unatakikana kuwa, na tunahitaji tukifungua inafunguliwa, tukifunga inafunguliwa. Ndio Paulo akasema basi salini, ombeni daima, mkiomba msaada wa Mungu. Ulimwengu hatutazama sisi unahitaji msaada. Rais na viongozi wote wanahitaji msaada. Huyu msaada utatoka kwetu sisi, ndio tuna funguo.
Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkiwaombea wale wengine. Roho Mtakatifu yupo, ni msaada wetu. Tuombe kwa Roho. Kwa hivyo tukimfungulia Roho Mtakatifu kwa sababu ya kukaa na utakatifu kama vile Biblia imetuelezea, basi Roho makao yake ni mwili huu. Kumbuka Roho haiwezi kafanya kazi bila kuwa kwa mwili. Lazima Roho awe kwetu ili afanye kazi mzuri ya kutuongoza kuenenda kwa Mungu. Lazima Roho ya Mungu ingie ndani yetu ili afanye kazi katika haya maisha. Wakristo, hii ndiyo siri. Wale hatujamjua Mungu, hii ndiyo siri. Na hii siri Mungu anatuhitaji tuijue, ni kwa sababu anatuhurumia, lakini tunapita njia isiyofaa. Lakini leo twajua. Mungu atusaidie, atubariki, tukizidi kusali, tukizidi kumwomba Mungu kwa wakati wote, tukiombea wengine, tukijiombea, tukifunga yale maovu hapa duniani, tukifungua yale mema, nayo mbingu itafanya vile vile. Mungu awabariki, muendelee vyema katika wiki hii. Tenga siku ya kuomba, wakati wote omba, tenga siku ya kufunga. Ni kwa sababu Mungu anasema ya kwamba wakati wote, hata ukiwa umelala unastahili kusali, wakati unalima wastahili kusali, wakati unapikia watoto unaweza kuwa unamuomba Mungu. Mungu wetu atubariki, tuwe waombaji, nayo mbingu itatusikia. Mungu wetu awabariki. Washa tuombe pamoja. Uishe milele ni asante kwa sababu ya wema wako. Asante Kristo kwa sababu kila wakati unatukumbusha. Ni mapenzi yako tukae kulingana na Biblia ili tufurahie haya maisha ambayo umetupatia. Ni mapenzi yako Baba wa mbinguni tujue neno ili wakati tunakuja kwako maombi yetu inakuwa ya kujibiwa. Kristo saidie, Baba wa mbinguni, saidia wa Kristo, saidia wana wako mfalme, wakazidi kukujua, wakawe na kiu na njaa ya neno lako. Baba wa mbinguni, zidi kutuinua, na ili Baba wa mbinguni tukafanya ile kazi ulituitia ya kuombea ulimwengu wote, ya kusimamisha mishale ya yule mwovu shetani. Baba wa mbinguni, tusaidie kuomba na kufunga ili Kristo tuweze kufanya kazi ile ulituumba tukafanye. Baba, nabarikisha kila msikizaji, Baba wa mbinguni, wale wote wamenitazama wakanisikiliza mfalme, na watangaza wabarikiwa wako katika jina la Yesu Kristo. Mahali kumekuwa na ulegevu Baba wa mbinguni wa maombi na kufunga, Baba nawafungua katika jina la Yesu Kristo kama mtumishi wako. Yesu atakuwa wepesi Baba wa mbinguni, watakuwa wakukutazama, watakuwa wakutenga siku ya kufunga katika jina la Yesu Kristo. Yale wanapitia mfalme, Baba ninawafungulia mfalme. Yesu nafungua mbingu ikaingilie kati, ikawasaidie katika jina la Yesu Kristo. Na amani ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Asanti kwa sababu ya wale wote watatoa zaka zao na matoleo yao, ya bariki mfalme. Wale hawana Kristo, ukawabariki Kristo, ukabariki kazi zao na biashara zao. Katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saheri ya maombi, twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwendee, tutegemee Maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa